Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, na mshukuru Mungu sana kwa sababu ametujalia neema tena ya kipekee. Ni neema ambayo hatuilipii chochote, ni neema ambayo hatufanyi malipo kwa namna yoyote ili tuweze labda kuwa hai ama kuwa salama hivi tulivyo. Ni neema yake. Neema ni grace, na grace ni kile kitu ambacho sio tu hauwezi kuafford, lakini haukustahili, ila Mungu mwenyewe anakustahilisha. Haukustahili, Mungu mwenyewe anakustahilisha. Hiyo tunaita neema. Kwa hiyo kwa neema yake hata sasa tupo na tumepata kibali tena cha mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni. Ratiba yetu mimi na wewe bado iko pale pale. Kinachofanyika kwenye madhabahu ya Siri za Biblia ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano kati ya mtu pamoja na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kutengeneza na kuimarisha mahusiano kati ya mtu pamoja na Mungu wake, ama niseme kati yako wewe pamoja na Mungu wako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Ki-Mungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tulikuwa na utaratibu mzuri kabisa na ni utaratibu ambao tunaendelea nao pia wa ratiba ya maombi madhabahuni, namna ambavyo tunaweza tukaendelea kutafuta uso wa Mungu, namna ambavyo tunaweza tukafocus na kuwekeza zaidi katika maombi. Na nilisema wazi kabisa kwamba kuna sababu kuu mbili ambazo zinapelekea watu kutokujihusisha na maombi ama kutokuwa na maisha ya maombi. Sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza nilizungumza kwa habari ya watu labda kudhani kwamba majibu yao yamechelewa, labda Mungu hasikii maombi yao. Mtu akishakutana na hayo mazingira, obvious kabisa kesho hataomba. Anaona ameomba leo lakini Mungu hajamjibu, kesho ukimwambia aombe hataomba tena kwa sababu haoni faida na thamani ya maombi. Kitu cha kwanza. Lakini sababu kuu ya pili ni wale watu ambao hawajui ukweli kuhusu maombi. Watu wengi sana wamekuwa na propaganda nyingi kwa habari ya maombi. Wanadhani maombi ni kitu cha kawaida ambacho kipo tu, kilikuwepo tu, ni kitu ambacho labda walifundishwa tu na wazazi ama wamefundishwa tu kanisani. Kitu ambacho nataka nikusaidie ni kwamba maombi ni kitu pekee ambacho unapaswa kujihusisha nacho kati ya wewe kuwasiliana na Mungu. Ni kitu ambacho sio tu unatakiwa urithi, ni kitu ambacho unapaswa kujifunza mwenyewe, ni kitu ambacho unapaswa kukiapply kwenye maisha yako ya kila siku. Maombi ni mawasiliano kati ya wewe pamoja na Mungu. Na nilijaribu kukupitisha kwenye baadhi ya faida za maombi na nikakuonyesha kuanzia hatua ya kwanza. Tangu tumeanza siku ya kwanza nimezungumza sababu kadhaa, nimezungumza sababu kama tano, na zote zilikuwa za moto sana. Zote zilikuwa za moto. Hizi sababu zinakupelekea wewe kuanza kuishi maisha ya maombi. Kwa sababu nikusaidie kitu kimoja. Kwenye dunia tulionayo sasa hivi, ama kwenye haya maisha tulionayo sasa hivi, operation ya adui inafanya kazi kwa kasi kubwa sana. Shetani anajua hana muda, muda wake umezidi kuisha. Kwa hiyo anafanya kazi kwa spidi kubwa sana. Anafanya kazi kwa spidi kubwa sana. Na tunafahamu shetani pia ni roho na anaoperate kwa njia ya roho. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Nikianza kutaja operation ambazo shetani anazifanya kwa njia ya roho, tunaweza tukamaliza masiku mengi sana hapa. Tunaweza tukamaliza muda mwingi sana hapa. Lakini shetani anaoperate kwenye uharibifu. Biblia inatuambia kwamba mwivi haji ama adui haji, ila anakuja kwa ajili ya kuchinja, kuua, kuangamiza na hata kuteketeza na kupoteza kabisa. Manake lengo la shetani kwenye maisha yako ni kuharibu. Manake anahakikisha hajakupata kwa watoto, atakupata kwenye ndoa. Anahakikisha hajakupata kwenye ndoa, atakupata kazini. Hajakupata kazini, atakupata kwenye biashara. Hajakupata kwenye biashara, atakupata kwenye afya. Yaani anahakikisha hachoki, anahakikisha anakutafuta, anakutafuta. Umefanikiwa kuiombea familia yako, basi atakutafuta kwa bosi wako. Unashangaa amani tu ipo vizuri nyumbani, ila ukielekea kazini chokochoko zinaanza, changamoto zinaanza. Mara huyu asemi na wewe, huyu mara anakusingizia hiki. Unatoka hapo unaenda kwenye biashara yako, unashangaa jirani yako mwenzako anaanza kuweka lawama. Unatoka hapo unashangaa shuleni kuna hiki kimetokea. Yani mambo yanakuwa mengi. Kwa nini? Kwa sababu operation ya shetani kwa sasa hivi ipo kwa kasi kubwa sana. Ipo kwa kasi kubwa. Hajakupata kwenye ndoto usiku, atakutengenezea mazingira mabaya, njia panda, mahali ambapo huo unapita siku zote. Hajakupata hapo, atakuletea mtu kama mteja, kumbe anakuja kuharibu biashara yako. Nisikilize nikwambie, operation, sizungumzi haya kwa ajili ya kukutisha, nazungumza haya kwa ajili ya kukuonyesha ya kwamba kuna sababu kubwa sana ya wewe kuwa mtu wa maombi. You have to be, yani no way. Imefika mahali inabidi tu uwe, inabidi uwe hivyo, unless otherwise tegemea majanga. Tegemea majanga. Hakuna mtu namtisha. Najaribu kukueleza ukweli ili ubadilike, mtu wa Mungu. Leo hii huenda changamoto nyingi ambazo unakutana nazo ni kwa sababu haujawa mtu wa maombi. Mara zote unasubiri tu kuombewa. Mara zote unasubiri tu kusurvive tu kienyeji, yani wewe unahisi tu utatoboa, utatoboa, utatoboa. No, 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 no. Nisikize nikwambie kitu. Kama kuna mahali ulivuka na haukuomba, jua wazi kabisa kuna mtu alikuombea. Kama sio mtumishi wa Mungu alikuombea, huenda mzazi alikuombea, ama mtu fulani tu alikuombea. Katika maombi yake alitaja jina lako, wewe ukavuka mahali.
Nisikilize nikupe hii siri. Hakuna mahali uliwahi kuvuka palikuwa na ugumu na ukavuka bila maombi. Kama hukuomba wewe, kuna mtu alikuombea. Kuna mtu alikuombea. Nisikize nikwambie. Asa ifike mahali, acha kubeti maisha yako. Acha kubeti. Usiwe mtu wa kubeti maisha yako. Jisimamishe na wewe katika kuyajua maombi. Jisimamishe na wewe katika ratiba za maombi. Ifike mahali hata shetani anapoinuka kwenye eneo lolote la maisha yako, uwe na uwezo wa kumshinda. Biblia iko wazi kabisa. Mpingeni shetani, manake mamlaka unayo tayari. Yani mpaka Biblia inasema mpingeni, manake una uwezo wa kumpinga. Mungu hawezi akakuconnect kwenye vita ambayo haiwezi. Mungu hawezi akakusogeza front kwenye vita na adui ambaye haumwezi. Lakini anaposema mpingeni shetani, manake ability na uwezo wa kumpinga upo ndani yako. Inafika mahali inabidi ujiamini na uchukue hatua. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji ushauri wa maombi, maombezi, ushauri wa kiroho. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Ichukue hii namba na hakikisha mtu wa Mungu tunazidi kuwasiliana na tunazidi kuomba pamoja. Jiunge kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kama haujajiunga, na maombi haya yanavyoendelea kwenye YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. Hakikisha unaendelea kuwa connected, endelea kuwa connected. Tupo kwenye mazingira ambayo hatuwezi tukaishi bila maombi. Tupo kwenye mazingira ambayo hatuwezi tukaendelea bila maombi. Hatuwezi tukavuka bila maombi. Na ndio maana mara zote unashangaa changamoto ambayo unayo ama tatizo ulilonalo haliishi, halitoki. Ni kwa sababu haujawekeza muda katika maombi, haujawekeza muda wa kutosha. Lakini ukiomba surely kabisa na kuthibitishia, ukiomba tatizo ulilonalo litakauka, litaondoka. Sijui kama ni ugonjwa, sijui kama ni kitu gani kinatesa familia yako, ndoa yako, kitu chochote ambacho kimegeuka mwiba, ukiingia kwenye maombi deep kabisa, ukawa mtu wa maombi, you will be safe, utakuwa salama. Nilizungumza namna maombi ambavyo yanaweza yakabadilisha mtazamo wako. Mtazamo wako ukabadilika kabisa, kwa sababu ukiwa nje ya maombi unatazama kama dunia inavyotazama. Watu wanasema ugonjwa huu unaondoa, unaua, na wewe unajiona hivyo. Pamoja na kwamba umeupata huo ugonjwa, unaona na wewe utaondoka. Watu wanasema uchumi umeshuka sasa hivi, si tu kitaifa, hata duniani, na wewe unatazama hivyo. Kwa hiyo unakuwa unapelekwa na bendera ya ulimwengu. Bendera ya ulimwengu ikitazama kaskazini, na wewe unapelekwa kaskazini. Huyo sio mtu wa maombi. Huyo sio mtu wa maombi. Sisi sio wa ulimwengu huu. Mimi siendeshwi na dunia inasema nini. Mimi siendeshwi na mazingira anasema nini. Mimi najua kuna namna Bwana atafanya njia. Kwa mimi mtazamo wangu, na nakufundisha na wewe iwe hivyo. Natazama kabisa kwamba Bwana atafanya njia, hata kama taifa linaweza likapita kwenye njaa kama kipindi cha Eliya, lakini tunafahamu kabisa Eliya alilishwa na kunguru. Kunguru hatujui alitokea wapi, hatujui alipata mkate wapi, lakini alitumwa na Mungu na akamlisha Eliya. Manake haijalishi changamoto gani unaweza ukakutana nazo, bado msaada upo, tena katika mazingira ambayo hauwezi ukaelewa. Maombi yanabadilisha mtazamo wako. Change your focus. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Siku ya pili na sehemu ya pili tulitazama maombi ambavyo yanaweza yakakuweka karibu na Mungu. You know him better. Ukimjua sana Mungu utakuwa na amani na mema yatakujia. Humjui Mungu hautakuwa na amani na hautapata mema. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu, najaribu kwenda haraka ili niguse point ya leo na tusitumie muda mwingi sana. Siku ya tatu tulitazama maombi ambavyo yanaweza yakakupeleka katika flow ya uwepo wa Mungu, ama yakakualika na kukukaribisha katika uwepo wa Mungu. Maana pazia lilishapasuka la hekalu. Manake kila mtu ana access ya kuingia na kusogea mbele za kiti cha enzi kwa njia ya maombi. Nilikusomea kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 51. Sitasoma sasa kutokana na muda, lakini pia nilikupitisha kwenye Waebrania 4:16. Siku ya nne na sehemu ya nne kwenye semina yetu nilikuonyesha maombi namna ambavyo yanaweza yakakusaidia wewe ukasaidia wengine, yani ukageuka msaada through prayers, kwa njia ya maombi. Na ndio kitu ambacho pia Mungu ameweka mzigo kwenye madhabahu ya Siri za Biblia. Tunakusaidia wewe kwa njia ya maombi, kwa sababu Mungu ametusaidia sisi, na sisi tayari tumeendelea kuingia kwenye maombi mara kwa mara. Tunajikuta tunapata mzigo hata wa kukubeba na wewe. Tunajikuta tunapata shauku ya kubeba mahitaji yako. Wakati unaomba tunawiwa tukuombee pia, na ndio kitu ambacho kinafanyika. Nikakusomea katika kitabu cha Yakobo 5:16, lakini pia kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 12. Ilikuwa ni siku ya nne. Lakini siku ya tano ya semina yetu ya faida za maombi nilikuonyesha namna maombi ambavyo yanaweza yakakupa utulivu hata katika mazingira ya changamoto. Yesu wakati anaondoka alisema, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia. Amani, utapata amani. Haijalishi watu wengine wanaona una struggle kwenye eneo fulani, lakini amani ya Bwana itakutuliza. Nilifurahi mtu mmoja alinifuata, mahusiano yake alikuwa na changamoto sana. Yaani kijana amebadilika, haeleweki, yani vitu vinaenda tofauti. Nilimpenda sana huyu binti, akaamua kumweka Mungu mbele, akaamua kumweka Mungu mbele. Sasa kutokana na usiriazi wake wa kumweka Mungu mbele, ilibidi tu huyu kijana a give up, aondoke, aseme basi mimi na wewe basi naona hatuwezi kuendelea, sijui nini. Nahisi paka mambo ya imani yalikuwa tofauti. Na nadhani kama nakumbuka vizuri. Huyu binti alipata amani, akamwambia asante kwa mawazo yako, kama umeamua iwe hivyo basi asante. Wakaagana kwa amani kabisa. Lakini I'm trying to imagine kama ingekuwa binti mwingine amepata hii taarifa ya kuachwa. I'm telling you, angekuwa ameshajitangazia habari ya kujiua. Angekuwa ameshatangaza kabisa, mimi siwezi bila wewe, mimi ni wewe, la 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 la. Na unashangaa mtu kabisa anajaribu kucheza na imani yako, mtu kabisa anajaribu kukutoa kwenye wokovu. Wokovu unatakiwa uwe namba moja, Mungu kwanza na mambo mengine atafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi situation gani unakutana nayo, lakini unapokuwa mtu wa maombi, you will become, utakuwa na utulivu. Haijalishi dhoruba inapita, utakuwa na utulivu. Yesu Kristo alikuwa ni wa maombi sana, alikuwa ni wa maombi sana, na ndio maana hata katika dhoruba inapiga, yeye alikuwa amelala katika ile boti, katika ile mashua alikuwa amelala. Wanafunzi wanahangaika, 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 Yesu alikuwa amelala. He was too comfortable, alikuwa amelala kabisa. Mpaka anaamka anawauliza, anawaambia, iko wapi imani yenu? Iko wapi imani yenu? Maanake alikuwa ni mtu wa utulivu, hana mashaka na dhoruba ambayo inapita, hana mashaka na kesho yake. Watu wengi leo hii tuna mashaka na maisha yetu ya kesho, kwa sababu hatujui kesho zetu, na hatujui kesho zetu kwa sababu sio watu wa maombi. Ilikuwa ni siku ya tano. Nilikupitisha kwenye Petro wa kwanza 5:7, lakini pia kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema msijisumbue kwa neno lolote ama kwa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikupitishe kidogo kwa dakika zilizobaki, nikuonyeshe namna ambavyo maombi yanaweza yakaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Watu wengi tumekuwa tukitamani mabadiliko. Watu wengi tumekuwa tukitamani changes, mabadiliko kwenye maisha yetu. Tunatamani kitu fulani kiondoke, kije kitu kingine. Tumechoka labda mahusiano ya mateso. Tumechoka labda magonjwa tulionayo. Tumechoka roho za umasikini. Tumechoka ndoto mbaya ambazo zinathibitika na zinakuja kutokea kweli. Tumechoka ratiba za vifo vya mara kwa mara kwenye familia zetu. Kuna kitu tumechoka na tunatamani mabadiliko. Kuendelea kupata hasara, roho za kuendelea kuwa mtu wa madeni, madeni ambayo yametuandama. Tumechoka. Kama umechoka hiyo hali, inabidi uwe mtu wa maombi, na ukiwa mtu wa maombi utakuwa na uwezo wa kufanya mabadiliko. Mabadiliko yanaanzia kwako, yanapatikana kwako. Nataka nikuonyeshe hii energy ulionayo. Ujue Mungu ni mzuri sana, aliweka kila kitu ndani yetu. Mungu ni mzuri na ni mwaminifu sana, kila kitu. Na nitakupitisha kwenye maandiko, nitakupitisha kwenye maandiko kabisa kabisa uweze kuona namna ambavyo Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Maanake chochote usichokitaka una uwezo wa kuamua wewe kisiwepo, na chochote unachokitaka una uwezo. Kuna nguvu katika kinywa chako, kuna nguvu katika ulimi. Kitabu cha Mithali kinazungumza haya, Biblia iko wazi kabisa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nilikwambia kama unahitaji zaidi ushauri wa kiroho na unahitaji maombi na maombezi, na nimekutajia nambari yetu ya simu ni 0758708804. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kote kwenye YouTube channel yetu ni Siri za Biblia, Instagram Siri za Biblia, Facebook Siri za Biblia, na hata TikTok pia ni Siri za Biblia. Kitabu cha Ezekiel sura ya 36 mstari wa 26. Ezekiel 36 mstari wa 26. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanaleta mabadiliko. Ukiwa mtu wa maombi, Mungu anasema nitakupa moyo mpya, nami nitakupa roho mpya ndani yako. Nitakupa moyo mpya na nitakupa roho mpya ndani yako. Manake it is about ni issue ya wewe kubadilika. Anavyosema moyo, anavyosema roho, anazungumza kwa habari ya badiliko la ndani. Anazungumza kwa habari ya badiliko la ndani, badiliko halisi la ndani. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Mungu anaweza akafanya mabadiliko yoyote kwenye maisha yako endapo utakuwa mtu wa maombi. Endapo utakuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake unaona sasa unavyokuwa mtu wa maombi, unajiingiza kwenye ratiba ya kuwa na access ya kubadilisha lolote kwenye maisha yako. Kubadilisha lolote. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo anasema nimewapa funguo, nimewapa funguo. Manake lolote utakalolifungua duniani na mbinguni linafunguliwa, na lolote utakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa. You can imagine vile ambavyo Mungu amekupendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Na ni maombi yangu madhabahuni. Mungu akusaidie kama kiu ya maombi imeondoka ndani yako. Kiu ya maombi, shauku ya kuendelea kuwa mtu wa maombi. Labda ulikuwa mtu wa maombi lakini yamekata. Labda haukuwahi kuwa mtu wa maombi lakini sasa baada ya kusikiliza mafundisho unatamani kuwa mtu wa maombi. Please, please, please.
Sehemu inayofuata kuna ratiba ya kufundishana kwa habari ya maombi inaendelea. Ratiba ya kufundishana kwa habari ya maombi inaendelea. Hakikisha unafuatilia vizuri. Hakikisha unafuatilia vizuri. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Ki-Mungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Hakikisha tunaungana kwenye sehemu inayofuata ya kuona namna gani tunaweza tukamtafuta Mungu kwa njia ya maombi na sisi pia tukawa watu wa maombi ili tuweze kuona matunda na matokeo ya kujibiwa na Mungu wetu. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Mungu yupo, Mungu yupo,